E bwana, hii ni taarifa njema zaidi kwenye upande wa soka la wanawake Tanzania baada ya timu ya wanawake ya Twiga Stars kuweza kufuzu AFCON, yani imefuzu AFCON 2023 ambayo itachezwa 24 huko nchini Ghana. Kwa upande wa wanawake, timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars imefuzu kwa AFCON 23 ambayo itachezwa 24 kule Ivory Coast. Hii ni mara tatu Tanzania kufuzu baada ya 1980 na 1 na 2000 na 2019. Kuelekea fainali hizo za mwaka huu zinazofanyika mwakani, CAF wameamua kutengeneza wimbo maalum wa mashindano ambapo kwenye mziki huo washiriki wametumia jezi za mataifa shiriki isipokuwa Tanzania, ambapo jezi ya klabu ya Yanga imetumika na sio jezi ya Taifa Stars. Maswali ni mengi juu ya kwa nini jezi ya Yanga na sio Taifa Stars. Habari za hakika zinasema hata TFF hawajui kwa nini imetumika jezi ya Yanga kwenye huo wimbo na si jezi ya Stars. Inasemekana TFF wamewaandikia CAF wakitaka maelezo kwa nini imetumika jezi ya Yanga kwenye huo wimbo na sio jezi za Taifa Stars ambazo zinatengenezwa na Sunderland the only one. Nimejiuliza sana na sijapata jibu. CAF wamepataje jezi kutoka Tanzania kama nchi shiriki bila kuwasiliana na TFF? Utaratibu wa mawasiliano, yani channel of communication, imebadilika kwamba CAF huwa wanawasiliana na wanachama wao, mashirikisho, sio vilabu au watu binafsi. Aibu iliyoje kama TFF hawajui CAF wamepataje jezi ya Yanga badala ya Stars, maanake CAF wameipata kwa mtu wa mtaani ambaye kwa makusudi ameamua kupeleka jezi ya Yanga. Aibu! Tangu lini jezi za nchi ikawa na tangazo la mdhamini mbele kama inavyoonekana jezi ya Yanga? Maanake CAF wamesahau na hawajui taratibu zao wenyewe. Je, yeah, kuna syndicate hapo kati ya maafisa CAF na huyo aliyepeleka jezi, au kuna watu wa TFF wamehusika bila wakubwa kujua? Nini ilikuwa nia ya kupeleka jezi ya Yanga badala ya Stars? Aliyepeleka amefanya kwa bahati mbaya, mapenzi kwa klabu yake, ushamba na ujinga wake, au maelekezo maalum? Kama maelekezo ni kutoka kwa nani ambaye anadhani jezi ya Yanga inaweza ikabadili ya Stars? Timu ya taifa ni nembo na alama ya nchi. Rangi ya jezi zake zina aksi rangi ya bendera ya taifa. Huu ujinga wa kupeleka jezi za clubs unaleta tafasiri mbaya kwa kuwa Stars ni timu ya Watanzania wote, ila Yanga ni timu ya baadhi ya Watanzania tu. Itapelekea chuki kwa timu bila sababu za msingi kwa wale ambao hawaipendi Yanga. CAF, TFF, Watanzania wanahitaji majibu haraka. E bwana, hii imeweza kuleta mtafaruku zaidi bana. Jezi ya Yanga ndio kutumika kwenye wimbo wa AFCON. Watu imeweza kuwashangaza kiasi, lakini comment zimekuwa ni nyingi sana. Sikiliza, huyu anaitwa Galibu Mzinga anasema kilichonishangaza sio tu Yanga, ile SportPesa imekuwaje kwenye mashindano ya 1xBet imeruhusiwa SportPesa. Anasema bado hamjasema, yani mpaka mseme. Anasema hata sisi Yanga tumeshangaa kwa nini wanatufanya kama timu ya taifa, wanatupa majukumu makubwa sana, ila usijali, AFCON ijao tutasema kitu. Nasema tuliofurahi gonga like hapa. Anasema du, hilo neno Yanga ulivyoliandika mara nyingi hadi umepoteza pointi ya msingi kwa namna jazba ilivyokujaa. Kunywa maji mkuu, afu mbona haijaonekana sana? Hizi ni athari. Anasema mwaka 1998 Yanga ilishiriki hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa na walivaa jezi za Taifa Stars. Labda CAF hadi leo wanajua jezi ya Yanga ndio Taifa Stars. Pua CAF. Anasema hata sisi viongozi wa Yanga tunashangaa sana kutufanya tuwe timu ya Taifa Stars, yani tunapewa majukumu mengi sana, bado hatujamaliza Champions League CAF, alafu huku tena wanataka Yanga ikacheze AFCON. Da jamani, watupumzishe kwa kweli. Anasema jibu ni simple sana jemedali, Yanga ndo taifa la Tanzania. Anasema kuna mpumbavu mmoja nilimuona akiwa anapendekeza sana na rais wa CAF na FIFA. Huyu Choko anapaswa kudhibitiwa, ana sifa sana, ni rais wa timu fulani. Okay. Anasema binti Kazumari kwenye ubora wako, halafu nataka majibu haraka, wewe kama nani? Anasema kutengeneza chuki katika kutengeneza brand ni ugonjwa ambao Watanzania wengi wanaugua. Pole binti Kazumari. Anasema ingekuwa imetumika jezi ya Simba hapo walaka huu ungekuwa mfupi kama Mathayo 7 mstari 7, ila kwa vile ni rangi ni Yanga umekuja na hadithi za ufunuo kaka. Chuki ni mbaya sana. Anasema kwani umeuliza hao waliovaa jezi za mataifa yao waliambiwa ni lazima kuvaa jezi au walivaa tu kwa mapenzi yao binafsi? Na je kama ni kila Kama alikuja na nguo yake aipendayo, mbona hauhoji hao waliovaa nguo ambazo ni identity ya nchi fulani? Mfano hao wenye majoho ya Kinigeria, mbona hujahoji? Hakuna nguo ambazo ni identity ya Tanzania ukiachia mbali jezi. Anasema ila tuchague utani, hii jezi ya kijani ya Yanga ni kiboko, heshima kwao. Sheria Ngowi anasema shida iko wapi wakati Yanga ni timu ya taifa wa Tanzania? Anasema mihemuko ya Bin Kazumari akiamini anajua kila kitu. Anasema mimi Mtanzania na sijakutuma hayo, sema wewe unataka majibu, usisingizie Watanzania wengine. Anasema na maisha ndo yalivyo, ukianza kukichukia kitu cha mwenzako ndo kinazidi kukua zaidi. Yes, hizo ni comment. Anasema akili ni nywele na wewe una kipara. Anasema bwana, dunia inajua Yanga ndio Tanzania. Anasema Yanga ni timu ya wananchi. Hicho ndio kigezo kilichotumika na Tanzania ni timu ya wananchi. Ubaya upo wapi? Ingekuwa jezi ya Makolo sifa zingekuwa nyingi hadi tujute. Anasema hii Yanga iliwahi kukufanya kitu kibaya nini? Yes bwana, hizo ni comment. Anasema okay. Anasema Yanga kits is the best among of the best jersey in Africa, so inawakilisha Tanzania, no problems, tabulale la. Yes, anasema usikute Yanga ndio inatambuliwa kama timu ya taifa. Anasema ni hoja, lakini ingepelekwa ile nyingine kurasa ingejaa ya utetezi kuwa wawakilishi wa taifa letu na zingejaa hoja nyingi. Mtu wa kwanza kuulizwa ni director na mmiliki wa huo wimbo kabla hata haujaenda kwa CAF. Kaka, punguza uzuzu hata kidogo basi, waambie watu ukweli kwamba sio nchi zote zilizofuzwa hapo, basi jezi za timu zao za taifa zimeonekana. Anasema sema wewe ndo unataka majibu, Watanzania gani wamekutuma ulete majibu? Anasema utasema Kolo wewe umeumia na Yanga. Okay. Yes, hizo ni comment bana. Kama bado huja subscribe unaweza kufanya hivyo hivi sasa ili kusudi ujiwekee uhakika wa kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha hapa Mashushi TV, the brand of East Africa. Bwana, nayo taarifa njema zaidi kutoka Mashushi Technology, wafungaji wa mifumo ya kiulinzi na usalama, na kuletea ofa kwenye kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Yes, za kukufungia cameras, yani CCTV camera kwenye eneo lako la biashara, eneo lako la makazi, eneo lako la kiwanda na eneo lako lolote lile ambalo unahitaji kupata huduma hii bwana. Alafu kizuri zaidi wanakuunganisha, yani kamera zako hizi wataziunganisha na simu yako na utaweza kuona mambo yote ambayo yatakuwa yanaendelea either ni nyumbani kwako ama kwenye eneo lako la biashara na sehemu nyingine yoyote ile. Kwa hivyo wacheki kupitia namba zao za simu ambazo kwenye tangazo lao hapo kwenye video utaona, unaweza ukapigia ukawaambia bwana, mimi nahitaji huduma hii, haijalishi utakuwa mkoa gani ndani ya Tanzania, ni kuhakikishia tu wataweza kukufikia na kukuletea huduma hiyo. Kwa hivyo hakikisha unacheki, hakikisha unapata huduma hii kutoka Mashushi Technology.